Yaani leo nimechezea kichapo, sijawahi kuchezea. Ah! Yaani najiita sura tatu. Ah, leo nimekutana na namba zangu kabisa leo. Yaani leo amenichafua kisawasawa ninavyokuambia mpaka muda huu. Yaani sina hali hapa nilipo mtu wangu. Nitakuonesha sura yangu ya tatu sasa hivi.
Mke wangu.
Niache!
Mwanamke sahihi kwenye maisha ni yule anayeweza kustahimili na kuvumilia maisha ya ndoa.
Unipe japo nafasi ya pili.
Nisikilize nikwambie. Kama adui alishindwa kukuangamiza nafasi ya kwanza, basi nafasi ya pili unampa nafasi ya kutumia silaha zake vizuri sana.
Usiniangushe basi. We ni faidi, ni ile mwili mzima ukimaliza mtoto kibao nakuzalia hata usio na wasiwasi. Umesikia kibaba wangu? Sijui unanielewa? Eh? Kuwa mpole basi. Mimi silipo.
Tukitafuta kesho njema.
Ha. Chibaba wangu jamani.
Sauti za Uswazi zinasimulia maisha, furaha na huzuni, hupita njia moya. Kila nyumba ina siri, kila moyo una ndoto, lakini wote tunaishi tukitafuta kesho njema. Sauti za
Sasa mimi nikichunguza, nyinyi hamkuachana nyinyi. Mlikurupuka kutoa maamuzi ambayo yanaambatana na hasira. We bado unampenda Mizilo wewe, au nipendi mimi? Na mimi anayenipenda ni Bange tu. Nenda. Freshi baridi. Mili yenu imetengana, lakini mioyo yenu iko pamoja. Siwezi nikakuzuia mama.
Wanadanganyana. Mbamba ngoma hutia kwake,
Mke wangu,
La beka la Azizi nyonga mkaliaini.
nadhani mke wangu mtoto wetu kaja. Inatakiwa tujue mtoto wetu kaja kivipi. Tutambue mimi na wewe. Au hili swala mke wangu unalionaje?
Ah, mimi swali naliona lipo vizuri. Ila nachokuomba tu mume wangu, kaa naye vizuri kijana wako muongee zaidi.
Hapo sawa. Na ndio maana mimi nakupenda sana mke wangu. Hilo ni vizuri sana mimi nikae naye kwa sababu yule ni mtoto wa kiume. Nitakuwa nikae naye mimi. Sababu mambo yake yote ataniambia. Au kwa wewe unaweza ukahisi yule mtoto kaja kufanya nini, yani kwa kumwangalia. Kwa maana nyinyi wazazi wa kike mnaweza mkatambua mtoto jinsi, yani ukimwangalia tu unajua kwa sababu mtoto kuna tatizo limemleta. Wewe unahisi nini hapo?
Ah, kwa sababu kijana wetu amekuwa.
Ndio.
Labda amekuja kuoa.
Mke wangu ana.
Be.
Ni muda sasa toka tutoke mjini mpaka tunafika hapa. Nadhani wewe mwenyewe unalijua.
Ni kweli.
Mimi nahitaji tuzungumzie kuhusu familia Ana. Wewe ni mke wangu. Na hapa ndani tunaishi mimi na wewe tu. Na kila nikikuelekeza swala la kupata mtoto, mwenzangu unakuwa mkali. Yaani unakuwa hutaki. Mimi hichi kitendo kinaniuma sana mke wangu. Na hali ya kuwa wewe ni mke wangu, nimekuoa na mimi nahitaji familia, nahitaji.
Hebu subiri kwanza. Hebu nikuulize. Mimi nawe tumeoana? Wewe umenioa mimi?
Hapo sawa. Na nilijua tu kabisa yule kijana kaja kutafuta mke. Yaani hapo nilitambua kabisa hapo. Hapo sasa kweli hapo umeongea. Ndio maana mimi mke wangu nakukubali. Mwenyewe manini unajiita? Mabilinganya.
Mimi naitwa Matilinganya.
Kumbe matilinganya, kumbe matilinganya. Umri mwenzio uzee. Sasa unaonaje tumtafutie mwanamke?
Kama baba unatakiwa umtafutie sasa huyo binti.
Ah. Hapo tayari. Kwa mzee nani huyu bwana? Kwa mzee Mduaka pale kuna mabinti wake pale.
Mzee Mdwaka.
Pale kuna mabinti wake pale.
Lakini hata kwa Maamina pale kuna mabinti nimewaona pale.
Sasa bado nikuulize kitu kaburi. Wewe unataka mimi nikuzalie, umenioa? Eh? Yaani tu ni itokee ghafla tu nibebe tu mimba, ni ghafla ghafla tu, yani ile hata hujafuata sheria nikubebe mimba, inakuwaje hapo?
Nisikilize mke wangu. Mimi nao sasa hivi tuna miaka miwili. Sasa unataka nikuoeje? Na hali ya kuwa tu serikali yenyewe inajua. Mwanamke ukikaa naye miezi mitatu ni mke wako. Ana, wewe ni mke wangu. Na mimi nahitaji tuanzishe familia. Naumia, mimi nahitaji kuitwa baba Ana. Sina mwanamke mwingine zaidi yako. Hebu nakuomba tuanzishe familia Ana, mimi nahitaji mtoto mke wangu. Mimi nakupenda sana. Kwa nini unakuwa uniamini?
Sawa. Basi wewe nikwambie kitu ambacho haujui. Leo tu labda nikufahamishe, nikupe ukweli. Mimi nimekuja huku kijijini kumtafuta ndugu yangu. Anaitwa Pongwe.
Hapo kweli kwa mzee Mdwaka pale kuna mabinti wake wale wazuri, wana heshima, yaani sifa zote wanazo kabisa ya kuolewa. Mimi nawajua vizuri sana wale mabinti. Yaani hawana shida. Kwanza ni weupe. Ukiwaangalia sasa shape ile, wewe mwenyewe utaridhika, unasema hapa mtoto wetu ana uwezo wa kuoa. Safi kabisa.
Unawajua eh?
Nawajua vizuri kabisa.
Unawajua sana eh? Hivi mzee, mbona muuni sana wewe? Huo uuni wako unaniletea mpaka hapa kwenye mada ya msingi. We mzee wewe, usinitafutie matatizo, mimi nakwambia.
Toba. Jamani, imekuwa hayo tena mke wangu. Tunaongelea masuala ya mtoto, umalaya mimi umeingilia wapi sasa?
Haya, hawa mabinti umewajuaje? Huo uzuri wa hawa mabinti umeujuaje wewe kama sio uuni?
Wale watoto nawafahamu kwa sababu baba yao mimi nina urafiki nao, kwenye usolo tupo wote, kwenye mambo yetu yale ya nani ile tupo wote. Na ndio maana nakwambia hivyo mke wangu.
Sauti za maisha, mapenzi na matumaini.
Si ushawahi kumsikia sehemu yoyote
Pongwe?
Pongwe?
Kwa huku kijijini hilo jina geni sana. Na hakuna mtu anayeitwa jina hilo la Pongwe.
Sasa basi huyo ndio anayesababisha mpaka mimi nashindwa kubeba ujauzito. Kwa sababu gani? Yani siwezi kubeba ujauzito, bado sijampata ndugu yangu.
Wewe mjinga eh? Yaani nimekustiri bado haustiriki, si ndio? Sasa tunakukwendea nyumba ziko, tunapandana kichwani.
Na mimi nilijua kweli kabisa tuongee vizuri mpaka mwisho tumalize kabisa hivi. Isingewezekana. Nilijua tu lazima baadaye litibuke.
Sina sura, niangalie. Niangalie.
Sura unayo ndio, lakini sasa ili swala lote la sura si nini? Ama sura yote achana nayo hayo, sisi tuangalie mtoto anaoa. Mke wangu vipi?
Wewe usiniletee upuuzi. Kwanza yule mtoto sasa sio wako, mjinga mkubwa wewe.
Hey, kweli nimeamini usibabake na rangi, utamu wa sukari. Lakini kumbuka unajua nimemlea yule mtoto.
Umemlea wa kwako.
Sasa ndio mimi nimemlea.
Sikatai wa kwako umlee, mpuuzi mkubwa wewe.
Mimi nimemlea, usiniambie mpuzi mke wangu, mimi mtoto nimemlea.
Wewe kwenda usinibabaishe mimi.
Usiniambie hivyo bana. Alafu wewe.
Wewe mwanamume kweli. Ehe, nakusikiliza.
Efu sio usiniambie mambo ya wewe mwana.
Wewe usiniletee mambo ya kijinga. Yaani nitakufuta hiyo midevu yako hiyo.
Wewe kunivuta midevu nini wewe?
Wewe ndio hata.
Kwa sababu nikishabeba ujauzito nani nitashindwa kumtafuta ndugu yangu na kuzingatia pia ana matatizo ya macho. Nitashindwa kwa kweli. Na sio kama sipendi, nakupenda sana Kaboka. Usinifikirie vibaya, nakupenda.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Na naomba tu nikuahidi kitu kimoja. Naona lakini naomba uniahidi. Mimi nitakusaidia kumtafuta huyo ndugu yako mpaka tutampata. Je, tukishampata huyo ndugu yako utakuwa upo tayari kunizalia mtoto?
Sawa, sijali.
Kweli unaniahidi?
Ili kishaisha tutazungumza tu vizuri.
Sauti za
Zai binti yangu, hivi umewahi kukaa peke yako labda ukafikiria ukawaza mwenyewe kwamba mimi nakuchukia?
Japokuwa mimi sio damu yako baba, lakini najua unanipenda sana. Umenikinga kwenye matatizo, kwenye athari zote. Yaani unanipeleka shule, navaa vizuri, nalala vizuri. Kiukweli unanipenda sana. Kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo.
Nombwa ziko na mke wake, vituko vyao, mpangaji anateseka. Bangiri na mke wake wanadanganyana, Mbamango muvutia kwake, lakini mwisho wa yote ukweli hujitokeza.